Nimukenete gukinya State House. Leo ni leo, leo ni leo, asemaye kesho, asemaye kesho. Your Excellency, hata nilikuwa nimeshindwa niseme nini, sasa nimesimama. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Kithure Kindiki, my colleagues who are here, members of parliament, members of county assemblies, na andũ othe a is good and all the time. Furahi tuoneshane na mkono. Your Excellency, nimepewa jambozi ambao wako hapa. Your Excellency, leo sio siku yetu, leo ni siku yako. Na hawa watu hawakukuja hapa kuniona, walikuja hapa kuona president. Kwa hivyo mimi sitaongea sana, ningependa tu kuuliza kwa heshima waheshimiwa ambao wako hapa wasimame na wapunge mikono kusalimiana. Tafadhali waheshimiwa MCAs wote wa County Assembly ambao wako hapa, tumewaona wako hapa wakiongozwa na majority leader. Tuko na the various members of parliament from various wards, na tumeshukuru sana kwa kuja. Pia tuko na speaker wa County Assembly Muteti Muremi, na mheshimiwa wetu wa Kirinyaga Central ambaye pia tunatarajia mwaka ujao tutamweka kwa kiti ambayo nimekalia, Mheshimiwa Gachoki Gitari. Abane botore, abane botore, abane botore, abane botore, mtaangusha president. Si Gachoki lazima apate tano fresh kama gavana wa Kirinyaga. Mimi, Your Excellency, nilisema kiti ya gavana wa Kirinyaga, wacha nirudie tena kwa sababu kuna wengine ambao hawakunishika vizuri. Ule ambao toka chama cha UDA, kweli si kweli? Mnaamini hamwamini? Ndio tunawaambia sisi tuko chonjo, na kama hawajui waangalie kila mtu ambaye ako hapa. Mimi sitaki kuenda sana hapo, nimempigia ndege kidogo, lakini unajua yeye ndio mwenyewe amejitokeza, sio sisi tumechagua. Yeye ndio amejitokeza na akasimama na chama cha rais, na kwa sababu sisi tuko ndani lazima tufanye nini? Tusukume. Lakini wacha pengine tutaongea nyumbani. Tuko na mheshimiwa wa Mwea, Mheshimiwa Mary Mainge. Tuko na deputy governor wetu pia, Governor DG Square Kivenda. Tuko na mheshimiwa GK kutoka upande wa Ndia. Alafu hao wengine sidhani ni watu wangu, hao nitawachia wenyewe, kwa sababu pia executive wako hapa watawa introduce. Mimi yangu, Your Excellency, sina mengi ya kusema, na mimi ndiye gavana wa Kirinyaga County, si ndio? Tumeongea mengi maneno ya kazi, na huko sitashinda nikitaja, si ndio? Kule kwetu Kirinyaga tukisema minji minji tunasema wera weke atia, wera weke atia, minji minji, wera warie. Kirinyaga kazi inaongea haiongei? Inaongea haiongei? Kwa hivyo mimi sitaki kuongea maneno mengi. Umesikia kule Kirinyaga sisi husema kazi iongee. Nataka kuwauliza watu wa Kirinyaga, president amefanya kazi Kirinyaga ama hajafanya? Kazi ya President William Ruto inaongea Kirinyaga haiongei?
Excellency, ukiona nikitusiwa kila siku, mimi sijibu na siongei, lakini sisi husema kwa kikwetu, jabatike jabatike, walikuwa matuoneire utuku na nitanikubalisha niseme tu kwa Kikuyu tugaga ate no Gikuyu kwĩna andũ makoragwo magĩtũrora mageciria nĩ ũndũ tũtiraria na tũtiramacokeria nĩ ũndũ wa irumi iria makoragwo nacio magakorwo mariganĩirwo nĩ twathurirwo. Itĩ ici tũikarĩire twareheirwo nyũmba. Hii kiti ambayo nimekalia, kwani niletewa kwa nyumba? Si ni nyinyi mlinichagua? Si tulitoka tuka campaign? Kama tuliweza ile ya 2017 na tukaweza ya 2022, hii ya 2027 itatushinda kweli? Wakiona ati tumenyamaza, wasifikirie ni uoga. Sisi tulikuwa tunawapatia tu time. Tunaamka na tutazunguka Kirinyaga, na sio Kirinyaga peke yake, tutashikilia rais Mlima Kenya yote, na watashangaa kura ambazo William Samoei Ruto atapata. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nyinyi watu wa Kirinyaga, nataka kuwauliza kwa sababu nyinyi ni watu werevu sana. Nyinyi sio watu wa kununuliwa na pesa, nyinyi ni watu wa kununuliwa. Nyinyi ni watu wa kuwa confused kwa sababu ya uongo. Nyinyi watu wa Kirinyaga pia mnajua kujichagulia viongozi, si ndio? Kuna mtu anawachagulianga viongozi? Mimi nataka kuwauliza, mumeangalia ile upande, hata hawana upande moja. Kuna presidential candidate karibu 6. Alafu mtu anatuambia tutoke kwa serikali twende tufuate mtu ule wala ule na mwelekeo wa nchi wa huyu. Haya, niulize swali ya pili. Ukiangalia akili, kusoma, intellect, ni wale ama ni huyu? Ni wale ama ni huyu? Haya, tukiangalia mipangilio ya mpango, yani vile unaona kazi, ninyi wenyewe mnaonanga kwa TV. Kama leo wako huku, kesho Kisii, kule Kisumu, kule kwingine. Haya, upangilio wa kazi na energy ni wale ama ni huyu? Wale ama ni huyu? Aya, wacha niende sasa nikipakaribia. Alafu pia pale pa kujipanga, vile unajua kisiasa watu lazima wapangwe, si ndio? Ni ukweli. Nani ako na ability ya kupanga kisiasa? Ni wale ama ni huyu? Au wengine wamejaribu kusimama president karibu mara 5 hawajawahi pata. Sasa saa hii ndio nawauliza, saa hii ndio wameangalia waone ati William Samoei Ruto ni mtu ati mtatoa kwa one term. Mimi nasema hivi, kuna watu wanazunguka, na mimi nilisema juzi watu wakashangaa. Mimi ni mmoja wao wa watu ambao naongea na kila upande, kwa sababu napenda kuwasikiza. Hata hao wenyewe wanajua hawawezi toa William Samoei Ruto. Hata hao wenyewe wanajua. Hata hao wenyewe wanajua. Kama Kibaki alikuwa na shida na hakuweza, waliweza. Alafu pia Uhuru mpaka tukarudia uchaguzi hawakuweza kumtoa. Sasa mkiangalia nchi yote ya Kenya, mumeona William Samoei Ruto ndio mtu mtatoa na one term. Hiyo inawezekana? Sisi ni watu wa two term. Mumeamini maneno ya two term? Na nie modore moremwona viete mwana oragwa moremwona. Mimi mkiniangalia, mimi niko katika serikali, Your Excellency, na ukiangalia wabunge pia wa Kirinyaga wako na wewe. That already inakwambia kitu, kwa sababu ukiangalia wabunge wote Kirinyaga wako chini ya William Samoei Ruto na chama cha UDA. Wale ambao tumepoteza ni wawili tu, na pia hao mimi nadhani tukifika pale karibu utaona hapa wakikutafuta. Utawaona hapa kwa sababu hakuna mali ingine wanaweza enda, si Si ndio? Mmekubali mtashikilia William Samoei Ruto? Nikisema harambee mnasema UDA. Nikisema UDA, si ndio? Ndio nimkaribishe naibu ya rais. Harambee!